Yes, yo hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote za kiburudani. E bana, street katika kuzunguka na nini around za hapa na pale, nakutana na Idris Cooper kutokea Bongo Movie. Tunapiga naye story right now kupitia Face. So kazi yako ni moja, kuhakikisha kwamba unasogea kwenye YouTube channel ya Face, bonyeza hiyo link ya direct inakupa habari mpya zote za kiburudani. Mimi naitwa Prince, huyu hapa Idris Cooper. E bwana, inakuwaje?
Bana goni kabisa, yani Mungu ni mwema, ama niseme tu alhamdulillah.
Uko fresh kabisa?
Niko good kabisa.
Bwana, pole sana.
Hapo ya nini kwanza?
Jana.
Ni matokeo, hakuna budi kukubaliana na soka. Soka lina matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw pia. Kwa hiyo jana tumefungwa na inabidi tu mtu atangulie mwingine abaki. Sisi tumebaki, tunaangalia upande mwingine.
Bwana, wewe kama shabiki wa Yanga ndakindaki kabisa, una maoni yapi kwa klabu?
Siwezi kusema na maoni gani zaidi tu kuambia tu tusiwe na huzuni sana kwa sababu tu matokeo yalotokea imebidi itokee. Na kwa jana haimaanishi ndio tumemaliza tucheze tena. Kwa jana ni kwa maana kwamba raundi ile imekwisha. Hivi tunavyoangalia wiki ijayo draw inachezeshwa tena kwa ajili tu ya shirikisho. Tujipange pia, tuwaambie tu Watanzania tujue kabisa kwamba tarehe 23 tupo hapo kwa ajili tu ya watani. Maana yake bado jalamba linaendelea. Kwa hiyo bado tuendelee kugangamala. Haimaanishi kufungwa kwa jana basi ndio tutawanyike. Itakuwa mbaya kwa sababu vitu vingi huko mbeleni vitaleta hatari. Maana yake tunatakiwa tuwe wamoja, tuendelee kusurvive, tuendelee kupata point, tuendelee kufanya vizuri. Hilo ndio jambo la msingi.
Bwana sana. Wewe kama shabiki wa Yanga umeangalia mchezo vizuri, right? Unahisi matatizo yalikuwa wapi au mwalimu alikosea wapi?
Hamna matatizo yoyote, ni mchezo. Yaani hamna matatizo yoyote, tumejituma pale tulivyoweza kujituma. Tulikuwa tunajua umuhimu wa mechi ya jana, tulijitoa sana, lakini pia ukumbuke pamoja na kufanya yote pia bahati ni muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo unaweza ukasema tujibu jepesi kwamba bahati haikuwa yetu. Hivyo tu.
Upande wao.
Ilikuwa upande wao majamaa na ndio maana wameweza kushinda. Basi umeona wamefunga goli dakika ya 4. Umeona ambalo goli ni kawaida mno lile goli. Na siku zote kwenye mpira mchezo wa makosa na unapokosea watu wanakuadhibu. Tumekosea, mistake imetokea, tumefungwa, tumetaka kurudisha, haikurudi basi. Hivyo. Kwa hiyo wanayanga tusiwe wanyonge, soka aliko hivyo. Umefungwa, wamefungwa wenzetu hapa, wekundu, mpigwa goli 6 Manchester, lakini unaona wanapambana kwa sababu gani? Ndio maisha ya soka. Kwa hiyo Watanzania tujifunge kibwebwe, tuangalie kitu kinachokuja mbele.
Bwana, noma sana. Turudi kwenye movie zaidi.
Yeah.
Industry vipi? Sasa hivi inalipa, maisha yanaendelea au bado?
Niseme tu maisha yanalipa sasa hivi, tofauti na miaka kadhaa hapa katikati tulilegalega kidogo. Na hii huwa napendaga kuambiaga wa Tanzania kwamba maisha ya movie ni kama biashara tu ilivyokuwa biashara nyingine. Uwezekani kila siku ukawa unauza mchele kwenye bei ile unataka wewe, kwenye maisha yale unataka wewe. Hapana, kuna siku utauza tofauti kwa maana utashuka kimauzo. Kwa hiyo pale katikati tulishuka, sasa hivi tumerudi vizuri vizuri sana, na unaona watu wanachukua matuzo huko, unaona namna gani game ilivyokuwa njema, japo imerudi sana kwenye upande wa series, na unaona series zinafanya vizuri, umeona. Kwa yote kwa yote ni namna tu ya kusema kwamba sasa hivi mambo bie, yani mambo yako vizuri, na rais kama unavyojua tena Mama Samia naye ametuunga mkono kwa kufanya movie inaitwa Royal Tour. Yote ni kuheshimu tu tasnia yetu, kwa maana tunafanya kitu kizuri na tumejiajiri kupitia huku kama ilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watoto wanapishana njia ya kwenda chooni kwa sababu hizi kazi. Kwa hiyo inapokuwa soko ni zuri, basi lazima tuchekelee. Umeona bana, ni hivyo.
Bwana, kuna wadau wanazungumza kwamba movie sasa hivi imekufa, tumerudi kwenye season kwa maana ya tamthilia. Hii imekaaje upande wako? Ni kweli movie watu wa produce tena kwa sababu wamerudi tena kwenye tamthilia, ni kama wanaona wamerudi tena nyuma, na wamepiga step then wamerudi tena nyuma. Hii ni kweli na pia unalizungumzia vipi?
Niseme ukweli ni kwamba biashara siku zote inaangalia walaji wako wapi. Umeona bwana. Sasa hivi watu wengi wapo kwenye series. Kwa hiyo uwezi ukafanya kazi ambayo unaona kabisa hakuna wateja. Umenielewa? Ni kama vile unakuta tuna watu wanalalamika, oh, mnacheza movies za kimapenzi mfano. Ama mnacheza movie sijui za namna gani. Kwani mcheze movie nyingine? Labda nikuulize swali. Leo hii Tanzania yetu unacheza movie ya vita, ananunua nani? Bas, kwa hiyo majibu yako hivyo. Maana yake hata kwenye swala la kimovie, kibongo bongo, sasa hivi alipo, kwa sababu gani alipo? Hakuna hao wasambazaji. Nishacheza movie, mtaji ninao wa kufanya movie, nimeshamaliza, nampelekea na sasa kunisambazia.
Baki ndani.
Nitaweka ndani. Kwa hiyo kwa sababu hakuna msambazaji, wasambazaji wengi wamo kwenye TV kwa maana ya series. Ndio maana watu tumeenda kwenye series. Ndio iko hivyo. Sasa hivi unaona hata mziki, kila mtu mama piano, mapiano, si kwamba wanakosea, ndio biashara ilipo. Wewe ng'ang'ania kuimba kingine wakati watu wanatoboa kwenye amapiano, maana yake utafeli. Kwa hiyo na mimi niking'ang'ania kucheza movie tu nifanye movie, naenda kumsambazia nani? Nitafeli. Maana yake lazima nifanye nini? Nifanye series. Kwa hiyo kwenye series unaona watu wanaofanya vizuri na ma TV ama wasambazaji ndio wanachukua kazi zetu. Kwa hiyo lazima tupeleke kule ambapo ndo kwenye soko. Iko hivyo.
Mdau akisema kwamba maybe asema bwana movie sasa hivi hailipi, acha tucheze tu series. Alafu kuna mtu anataka acheze movie sasa hivi, unamshauri nini? Mshauri kwanza huyu.
Niseme tu kwamba bahati nzuri soko la movie ni au soko la haya mambo yetu kuigiza yote kwa pamoja, kwa maana movie na series ni biashara ambayo wewe mwenyewe ndio unajua biashara yako iko wapi. Kwa hiyo nisimkataze mtu kwa sababu yeye mwenyewe anajua, labda naye anapo sehemu ambapo movie anaweza kuuza. Sikatai, wapo watu wanatengeneza movie wanauza kwenye ma YouTube. Sio mbaya, yote ni kutafuta riski. Hajakatazwa mtu kufanya hiko kitu. Lakini wengi wao wameona wafanye series kwa sababu kwenye series kumekuwa kuna hela haraka kuliko kwengine. Umeona? Wengine wameamua kufanya movie kwa maana ya kupeleka wapi? Kwenye ma YouTube. Lakini kwenye movie msambazaji pase sasa hivi hakuna. Umeona? Moja kwa moja wanaofanya movie wanafanya kwa sababu ya kuweka kwenye YouTube apate pesa kwenye YouTube. Wengi wameamua kuingia kwenye series moja kwa moja kwa sababu ndio ambayo ina pesa ya haraka kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukatazwi mtu kuangalia soko lako lilipo. Ukiona soko lako liko kwenye movie utapata hela, fanya, kwa sababu ni biashara inataka hivyo. Mtu ameona biashara yake iko kwenye series, afanye. Iko hivyo. Muhimu tupate riziki kwa sababu tu hatuibi, hatukabi, ni kitu halali kwenye nchi yetu, wamekubali serikali yetu, tufanyeni. Hilo ndio jambo kubwa.
Tuzungumzie jinsi ulivyokuja kwenye industry ya movie. Ulianza mwaka gani rasmi kabisa kwamba wewe ni mwigizaji ambaye ni official?
Mimi nimeanza mwaka 2000. Nilianza mwaka 2000. Miaka hiyo watu wengi, hata wewe ulikuwa mtoto pengine, umeona, ndo nimeanza. Lakini mimi nilikuwa na vitu vingi. Mimi naigiza, mimi ni mcheza show, mimi ni MC, mimi ni mcheza mipira. Sasa mwaka 2000 nimeingia, wakati huo niko form 1. Kwa hiyo nikaa napiga huku na huku, lakini akili yangu na maisha yangu yote ilikuwa ni kucheza mpira. Maana natoka shule ya msingi mimi nacheza mpira. Mimi mpaka shuleni naondoka nachezea timu ya shule ya msingi Kimagendo, kwa maana kipindi kile umetashunta, yani nishamaliza lakini nafatwa nikasaidia timu. Kwa hiyo sekondari mimi nimesoma Airwing, pia nilikuwa mimi nafatwa mpaka nyumbani kwetu, mimi ni Vingunguti, wananifuata kwa ajili ya soka. Kwa hiyo ikaa ndo hesabu yangu, nacheza mayoso kipindi ile Karume ya zamani hivyo. Mwaka 2004 mimi nachukuliwa hapa kwenda Zanzibar kimpira. Kumbuka uigizaji naenda nagusa naondoka. Mimi ndugu yangu ni Mtanga, ndio alinipa sababu kubwa, yani alinisababisha sana mimi kuingia kwenye uigizaji.
Huyu Mtanga lile.
Mtanga lile ya Miss Changare. Mimi na yeye ni mtu na mjomba wake.
Mjomba wako kabisa.
Mjomba wangu kabisa. Kwetu si Tanga bana. Umeona bana. Basi tukawa tunapambana pambana hivyo, lakini unaona kama ananivuta lakini sihitaji. Mimi nawaza mpira. Kwa hiyo nikaenda zangu mpirani Zanzibar. Zanzibar nimecheza mpira kule mpaka mwaka 2009. Lakini wakati naondoka tayari nimeshatengeneza mahusiano mazuri sana na waigizaji. Haswa mimi mazoezi sana nimefanya Splendid kipindi kile, kwa maana mchezo ambao alikuwa yuko yeye Mtanga, alikuwa Dude, alikuwa Cloud, alikuwa Maufundi, yani huo mazoezi Kundi moja, mazoezi kwa nafanya Ilala Bungoni.
Kundi moja.
Kundi linaitwa Splendid. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza urafiki mzuri kabisa. Kwa hiyo nimeenda kule, nilivyorudi baada ya kumaliza hustle zangu za mpira, nikawa nataka hapa Tanzania nicheze Yanga ama Simba. Ndio ilikuwa malengo yangu. Sasa nimeenda uwanjani, majaribio ya Yanga na feli. Naenda majaribio ya Simba na feli. Na bahati mbaya Tanzania yetu ndio iko hivyo, na haswa zamani watu walikuwa wanaangalia wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa nani? Sasa bahati mbaya kipindi nafanya mpira kule Zanzibar walikuwa waangalii sana kule.
Kama mpaka leo hizo bishes.
Ndio hivyo zipo, lakini zimepungua kidogo kwa sababu wanatoa nafasi kama unajua kweli sasa hivi. Na walikuwa waangalii sana Zanzibar kwa sababu Zanzibar kidogo ilikuwa kama hawaamini kwenye hilo. Umeona? Kwa hiyo ikawa ngumu, ilivyokuwa ngumu nikaona mimi nachelewa. Nikapiga hesabu ya umri na mpira ni mchezo wa umri, nikaona huku mimi nitachelewa. Nikamfuata Dude. Bwana mimi nimerudi. Kipindi narudi tayari Splendid imeshapotea. Haimo tena kwenye TV. Kipindi kile kulikuwa kuna mchezo wa ITV. Haimo. Kwa hiyo tunafanyaje? Ndio yani nimekuja kana na bahati. Ndio inaanzishwa Bongo Dar es Salaam.
Umeona? Kwa hiyo nikakutana na Bongo Dar es Salaam pale, ndipo mimi watu wakaanza kunifahamu kupitia Bongo Dar es Salaam, ule mchezo wa utapeli, mimi na Kurwa Kikumba Dude, Flora Mvungi, Marem Bak Boban, tukaliendesha lile jalamba mpaka mwaka 2011 ikafa Bongo Dar es Salaam. Baada ya kufa Bongo Dar es Salaam, kumbuka bado nacheza show. Nawaza kwenda kucheza show kwa sababu Bongo Dar es Salaam ishafanyaje? Shakufa. Ama nifanye nini? Ndipo ilipotokea mabomu ya Gongo la Mboto. Umeona? Ile ilikuwa ni maafa na ni maafa kweli, lakini mimi ikawa kama bahati pia. Kwa nini? Baada ya mabomu, wataalamu wenye akili nyingi kwenye tasnia, akina Ruge, Marehemu Ruge, akina Ray, viongozi wa Bongo Movie, viongozi wa Bongo Flava wakakaa, sasa tunawafanyaje wananchi wamepata matatizo hao? Umeona? Wakatokea wataalamu wamesumbua akili zao, wakasema tuchezeni mechi. Hii mechi itasababisha watu kupata hela, zile hela tutaenda kuwapa pole kwa sababu ni jamii yetu. Basi watu wakakubaliana. Ilikuwaga hakunaga jina Bongo Movie, watu hawajuagi.
Ilikuwa alipo.
Alipo. Sasa wale wenzetu wanajiita Bongo Flava, sisi tutaitwaje? Yaani unaandikaje ni Bongo Flava na waigizaji?
Akina nani?
Bongo Flava na kina nani? Umeona? Basi wataalamu tumekaa kabineti, akina Ruge pale, akina Ichibaba, watu walikuwa wengi, ndio likaja jina Bongo Movie. Ila watu hawajuagi. Kweli likazaliwa pale kweli, wakaona hili ukiandika Bongo Flava na Bongo Movie au Bongo Movie na Bongo Flava linakaa vizuri. Ndio matangazo makubwa yakafanyika pale kwa ajili ya mechi taifa. Wenzetu Bongo Flava asubuhi pale wataimbaimba, si jioni tutacheza muziki, yani tutacheza mpira. Basi poa. Kweli watu walijaa sana, maana ndio ilikuwa issue ya kwanza je kutokeaga. Watu walijaa mno, na hiyo mechi nakumbuka tulifungwa. Sasa katika ile wiki ya mazoezi ndio watu wakanijua mimi ni hatari. Umeona? Kwa sababu ndio napiga mpira balaa. Sasa na mimi kumbuka mazoezi watu wameitwa leaders ni mastaa. Mimi jina langu la kawaida nakaaje pale ndo naanza kuzoeana na kina Ray. Sasa watu nawashawishi vipi mimi kwa pale? Kwa hiyo ni kwa ajili ya soka. Kwa hiyo nikaenda pale kweli nikicheza mpira, Ray akakubali, dogo anajua atatusaidia, atatusaidia. Kweli siku ya mechi tukasaidiana hivyo tukapigwa 2-1. Unajua sasa kwenye mambo haya tumepata fedha. Baada ya kupata fedha huwezi kupeleka yote kule. Maana yake nyingine imeenda kule na sisi kama wachezaji lazima tupate kifuta jasho. Umeona? Sasa kwenye kifuta jasho hapa ikawa mbinde. Umbinde wake ni vipi? Mzigo watu tumegaiana, tukafurahi tumegaiana. Sasa kwenye kugaiana watu wakaja kujua kumbe watu wamepigwa. Umeona? Ule mzigo tuliopata sio, itakiwa tupate zaidi ya pale. Baada ya pale tafrani ikatokea pale, watu wakajengua kwenye wakajitoa kwenye ule umoja.
wakajitoa,
Maana ilikuwa ni kama umoja fulani tunakutana leaders, lakini umoja wa mastaa ambao ndio ukaitwa Bongo Movie. Basi waliojitoa na waliobaki wakawa wanapigana vita. Waliotoka ni akina nani? Akina Dude. Akina Dude, akina Mtitu wakatoka wale.
Kanumba.
Kanumba alikuwepo. Kanumba alibaki.
Bongo Movie.
Kanumba alikuwepo, Ray alikuwepo, Cloud alikuwepo. Yaani ilikuwa timu, yani klabu fulani hivi ya mastaa fulani hivi. Sasa wakati wamejengua, kumbuka mimi sina urafiki mzuri na walobakia kwa sababu ni mastaa, mimi sio star. Na kaaje pale? Umeona, nikarudi kwanza Vingunguti, nikapiga hesabu, nikasema wale mimi wamenikubali kwa sababu ya mpira. Mimi naendelea kwenda pale kwa sababu walikuwa baada ya ile wiki ya mazoezi watu wakapenda yale mazoezi pale. Wakasema tu tunaendelea na mazoezi, sio kwa sababu ya mechi. Basi poa, akina Dude alivyotoka mimi nikabaki kubaki kuendelea pale. Sasa ikawa vile tukicheza, tukiongea, tukinywa, navoongea, navocheka, Ray ana jicho la kuona. Jamaa akasema wewe kupo una kitu. Kumbuka mimi target yangu ni kuigiza, sio mpira tena. Mpira nishakuwa sina mpango nao. Ila nitafanya vipi mpaka watu waniamini kama mimi najua kuigiza? Ndio ilikuwa mtihani. Kwa hiyo ikawa sasa vile ninavyocheka, vile ninavyoongea na nini, Ray akaona mimi nina kitu. Siku hiyo nimekaa tena niko naye, ananipigia simu Johari. Kumbe walishaongea kama ofisi. Umeona kipindi kile ndo kampuni kubwa Tanzania hapa, huwezi kusema bila RJ.
RJ Camp.
Ndo napigiwa simu mimi na Johari, bwana uko wapi? Niko Leaders, njoo. Nikaenda ofisini RJ pale Sinza.
Sinza.
Yes, nikafika Sinza pale napewa script kwa mara ya kwanza. Sikutaka kujua nalipo shilingi ngapi, sikutaka nini. Nikaambiwa baada ya kupewa script nikapewa kama siku 4 ndo siku yangu ya kushoot. Nikashukuru Mungu, nikarudi nyumbani. Nilichokitaka ndo hicho sasa, kwamba kazi yangu ni movie na hii kampuni ndo kubwa. Mungu naomba nibariki. Nikarudi nyumbani nikasoma script yangu fresh siku ya kazini, nikaomba dua. Kutokea pale ndio nikabarikiwa, Mungu akasaidia, Ray akanikubali sana. Kutoka pale akampigia mwanae nani Kanumba, bana nina dogo huku ni hatari hivi na hivi. Kweli nikaenda kwa Kanumba nikafanya, nikaenda kwa Cloud nikajikuta, na mpaka leo hakuna msanii ambaye unaweza kusema comedian si comedian, tuseme hivyo, maana mimi unanitaka comedian niliyefanya kazi na maproducer karibuni wote soro wawili tu, Musa Banzi na Luskomba, wale wa zamani.
wakubwa, Wale wa zamani.
Lakini walobakia wote.
Oh, bwana mimi nilisikia story yako kwamba Kupa bwana aliletwa na Ray. Kumbe ni kweli.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu mimi aliyenitambulisha ni Dude. Yes, kwenye mipango hiyo ya series, kwa maana alikuwa anarusha mchezo, kipindi kile ilikuwa ni TVT ikaja ikaitwa TBC. Tumerusha mchezo pale, baada ya pale ikawa bado sijafurukuta sana. Kwa hiyo aliyekuja kuleta mapinduzi makubwa ni Ray, kwa sababu kampuni ni kubwa. Kwa hiyo kufanya kazi kwenye ile kampuni nikatangazika zaidi. Baada ya hapo ndo nikaangukia mikononi mimi ni mtu ambaye nimepita kwenye mikono ya watu. Baada ya pale nikatoka hapo nikaangukia kwenye mikono ya Kanumba, nimetoka hapo nikaangukia kwa Cloudy, nimetoka nikaenda kwa Steve Nyerere, nimetoka hapo nimeenda kwa Lamata, nimetoka hapo nimeenda kwa Udama, nimetoka hapo, yani umeona napiga mipira yote mpaka leo hii niko kwa bosi mwingine mkubwa kabisa anaitwa Azizi. Umeona bwana, kwa maana tu Big One. Hawa ni watu wa series kubwa kabisa, namba 1 Tanzania, producer mkubwa sana.
Producer yule jamaa.
Umeona bwana, director mkubwa sana. Ukizungumzia Azizi hakuna semjua, kwa sababu ndo kaleta mapinduzi series ambayo imekaa miaka 7 inaitwa Uba.
Uba hiyo.
Miaka 7.
Umekimbiza.
Yani miaka 7 moto ni ule ule, sio kitu kidogo, ambapo ndo nipo sasa hivi mimi, kwa maana niko Uba, napiga mizigo kule, maisha yanakwenda, wana watu nalipo vizuri, tuna enjoy maisha. Ndio maana nikakwambia sasa hivi tofauti na zamani.
Ray alikulipa kiasi gani? Unaweza ukatuambia kidogo?
Siwezi kukumbuka, ila nakumbuka sini nilizocheza, nilicheza sini 5. Sini 5, alafu uzuri sikulipo na Johari, nilipo na Ray mwenyewe. Ilikuwa kana na bahati kwa sababu pia jamaa alikuwa ni mshikaji wangu. Umeona?
Ray.
Ni mshikaji wangu na mpaka leo mimi na yule jamaa tuishi kama mtu na bosi wake. Mimi na yule tunaishi mtu na rafiki yake. Ndio maana nikasema bahati nzuri mimi nina upepo fulani, huwa napendwa sana. Ndio maana nakutolea mfano, nimeenda kwa Lamata tumeishi ndugu kabisa, yani ndugu. Nimetoka hapo nimeenda kwa Udama, ni ndugu, yani washikaji. Yani sasa hivi mimi na huyo Azizi utafikiri tunajuana mamiaka. Ushikaji mkubwa, lakini yote ni kwa sababu ya kazi. So ushikaji tu hivi hivi ni kwamba wanapenda kazi ninavyofanya, wanapenda, wananisifu na nidhamu. Kwa hiyo najikuta nafanya kazi vizuri sana. Hivyo.
Bwana, ukisikia mtu anakwambia Ray amepotea, haonekani kwenye series yoyote, haonekani kwenye kitu chochote, sasa hivi amebakia kuzunguka na timu ya Yanga. Unaweza ukalifafanua vipi kama brother ambaye ni rafiki yako pia?
Unajua tatizo la sisi wa Tanzania, tunashindwa kuelewa. Ukisema kapotea ni kwa sababu tu umuoni kwenye TV, lakini je, maisha kapotea? Hajapotea, ni mtu ambaye unajua uzuri wa tasnia ya movie ni kitu ambacho uzeeki. Nikisema uzeeki ni kwamba popote muda wowote unapotaka kurudi kwenye game unafanya, kwa sababu game ilivyo ni kwamba kama ni mdogo utacheza mdogo, kama ni mkubwa utacheza mkubwa, kama ni mzee utakuwa mzee, utacheza mzee. Kwa hiyo hujui Ray saizi anafanya nini au hujui anawaza nini, lakini juzi tu kamaliza mchezo Star Times, umeona ni kwamba mtu yupo huyo, ni mpambanaji huyo, umeona ni kazi yake toka anakuwa kwenye maisha yake, ni muigizaji. Umeona, japo anafanya na biashara zake nyingine. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo tusiangalie mtu kumuona kwenye TV kila leo. Hapana. Wewe angalia tu jamaa ana mipango gani, anakuja na kitu gani, anafanya nini. Hivyo.
Unaweza ukaniambia kwa nini Ray pamoja na ukubwa wake wa jina hatumuoni kwenye series kama Uba ambaye inawezekana angekuwepo? Ni moja ya asali ya shabiki mmoja aliniambia, bwana ukikutana na Idris nemuulize vipi kuhusu brother, mbona tumuone hata kwenye Uba?
Aha.
Hii unaweza ukaizungumziaje?
Unajua mchezo ndo unamhitaji mtu. Umeona, story ndo inamhitaji mtu. Yawezekana bado, kwa sababu hata mimi kwenye Uba sio kwamba nilikuwa nina miaka mingapi. Mimi ninavyoongea na wewe kwenye Uba na sasa hivi na miezi 6 sijui. Umeelewa? Lakini nimekwambia Uba ina miaka 7. Huu ukiisha mwaka wa 8. Umeelewa? Lakini unaweza kujiuliza mbona miaka yote sikuwepo? Maana yake ilipofikia ndo story imenihitaji. Niko na boss langu JB pale, ndo tunatamba, ambapo tumeingia tuna miezi 6. Umeona? Je, huko mwanzo inamaanisha story ilikuwa haituhitaji. Story ndio inakuhitaji.
Unaweza kuniambia kwamba Ray bado hajaingia kwenye hiyo role?
Mwandishi bado hajamfikiria kwa sababu ile ni biashara ya mtu. Umeona? Kwa hiyo mtu anavyoandika ndo anamwaza mtu fulani kwamba hapa uandishi wangu huu hapa acheze Ray, ama uandishi wangu huu hapa acheze Kupa. Kwa hiyo inawezekana bado na bado Uba ipo, huwezi jua mbele ya safari atakuwepo Ray. Umeona? Kwa sababu ni biashara, na yule mtu anavyomwandika Ray kuwepo pia anaangalia na yeye anapataje maisha. Kwa hiyo na yeye anafikiria hilo pengine kwamba hapa sasa nishamleta JB, na umeona impact ya JB kwenye Uba, Uba imezidi kuwa gumzo mjini. Umeona bwana, umeniona mimi mle Blaze ninavyopiga vitu vyangu kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Mzee Blaze.
Kwa hiyo namna ya kuendelea kuongeza, kwa sababu uzuri wa Uba haijawahi kumbagua mtu, na ndio unaweza kusema series imetumia Nusu nzima wasanii wa Tanzania. Niambie nani hayumo? Hadi akina Nandy wamo. Umeona, uone kwamba ni ukubwa gani ile uba iko nayo. Kwa hiyo pengine Ray yupo, uwezi Tusubirie, pengine yupo mbele ya safari.
Subirie.
Kwa hiyo yote ni maisha tu. Azizi na anajua hilo namna gani ya kupata faida kwenye hilo. Kwa hiyo utamwona mbele ya safari huko.
Sikilizie. Msikilizie.
Atakuwepo.
Bwana, tuzungumzie kidogo. Wewe umekaa Kanumba na Ray, wote wawili umefanya nao kazi.
Yes.
Ni kwamba unatofautisha vipi hawa jamaa kwa namna ya ukali, the way wanavyocheza? Unaweza kuniambia unatofautisha vipi?
Uchezaji wa Kanumba na uchezaji wa Ray kuna utofauti. Utofauti ni kwamba ulikuwa unamuona Ray kwenye engo ya mamlaka. Ray alikuwa anasimama sana kwenye mamlaka, yani tunazungumza kwenye maukali. Yani ukizungumza sini za ukali ni Ray anatisha. Alikuwa ana perform vizuri sana na mpaka leo ana perform vizuri sana kwenye upande huo. Ila ukimzungumzia Kanumba, Kanumba alikuwa anajaribu kunyumbulika. Yani Kanumba hakutaka kuonekana kaegemea upande gani. Yani kwamba ulikuwa ukimweka kwenye ukali alikuwa anapambana, ulikuwa ukimweka kwenye upole alikuwa anapambana, ulikuwa ukimweka nomo tu kawaida alikuwa anapambana. Kwa hiyo utofauti uko hapo ambapo Ray, nikikuuliza ushai kuona movie ambayo ukacheza mpole? Hakuna. Ama nikikuuliza kuna movie gani ambayo labda tuseme hivyo kwenye upole ni amepoa, ni ngumu kwa sababu yeye pengine aliamua kuwa hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ukiachana na yeye pia kuna mwandishi.
Amepoa.
Unajua mwandishi anakuangalia kwenye jicho gani, umeelewa? Ni sasa mimi watu wananiambia ah, Kupa unapenda kucheza umbea. So mimi napenda kucheza umbea, ni waandishi kila wakiandika wana hapana, huyu tumwekeni hapa, hapana, huyu tumwekeni hapa. Kwa hiyo inafiti hivyo. Kwa hiyo mwandishi kamwangalia Ray kwenye jicho hilo na mwandishi wa Kanumba akawa anamwangalia Kanumba kwenye upande huo, ikawa ndio hivyo.
Na wanasemaga kwamba ukiwa unacheza jinsi mwandishi anavyokuandika ni kutokana pia na tabia zako. Inawezekana kwenye reality. Wewe unacheza sana kwenye hizo sekta kwamba ni mtu fulani hivi ambaye kama snitch wa kutoa maneno haya kupeleka huku, sometimes unaagizwa kama chawa. Niko sahihi sio?
Uko sahihi, uko sahihi kabisa, uko sahihi. Maana yake ni nini? Ninavyocheza unaweza kusema labda ndo tabia yangu hata nyumbani au kwenye maisha ya kawaida, sivyo? Na ikataa hiyo kwa namna gani? Sawa, inawezekana wengine wapo, lakini mara nyingi wanakuangalia unafiti vipi. Hii tunaifananisha hata na mpira. Leo hii umeona kwenye Yanga watu wanalalamika kuhusu Bangala. Bangala kwa anacheza namba 5 bana. Bangala tumemzoea cheza namba 6 ndio perform vizuri. Umeiona hiyo kwamba wanaamini washabiki wa Yanga Bangala akicheza namba 6 anacheza vizuri kuliko acheza namba 5. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye kuigiza mtu anaamini kabisa kwamba Kupa ukimpanga hivi sehemu nyingine hatocheza vizuri. Kwa nini usimpange kule kule ambapo yupo mtu ambaye alijaribu kunibadilisha badilisha Lamata. Alijaribu jaribu kunibadilisha badilisha sehemu nyingi nyingi na nimefiti kwa sababu mimi ni msanii bwana na ile ni kazi yangu, natakiwa nipige miguu yote. Lakini kuna mwingine aamini kwenye hilo na mwingine aamini, mwingine anataka nifanye vizuri, anaona nikifanya vizuri huyu ili afanye vizuri tumwache huku huku. Kwa hiyo basi napewa nafasi nafanya. Kwa hiyo najikuta kweli watu wanaendelea kuenjoy.
Wanafurahia.
Watu wanaendelea kufurahia. Ndio hivyo.
Bwana, tuzungumzie zaidi kwa marehemu Kanumba. Bwana, jamaa anaonekana alikukubali sana. Unafikiri ni nini kilisababisha jamaa akuelewe?
Ni namna tu ya kuishi na watu. Unajua kuishi na watu kunahitaji kwanza uelewe unataka nini. Mi kuishi na hata wewe natakiwa nijue mi na wewe urafiki wetu kwa sababu gani. Umeona? Baada ya hapo tuishi hapo. Nikileta mengine tutazinguana tu. Umeona? Kwa hiyo mimi niligundua tu kwamba pale mimi natakiwa kufanya kazi. Kufanya kazi, yule ni bosi wangu. Lakini kama ni bosi wangu tunafanyaje? Mistake kwenye upande wangu, yani sehemu yangu, nikae napo sehemu yangu. Japo ni bro wangu, tulikuwa tunaenda kupiga masanga wote, tunaenda kwenye kadanse wote, lakini napofika upande wa kazi tunaheshimu kazi.
Kumbe jamaa alikuwa anapiga masanga.
Jamaa alikuwa anapiga masanga, lakini sasa unajua sometimes hata sisi Waislamu tunasemaga kuna vitu ukifanya fanya kwa ajili yako, usifanye kwa ajili ya umma. Kwa hiyo kuna kama hiyo masanga ilikuwa ni kwa ajili yake, sio kwa ajili tu kila mtu amjue basi kama anapiga masanga. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana mpaka leo kuna watu walikuwa hawajui kama yeye anapiga masanga.
Wajionyeshe.
Yes.
Hivi kwa mara ya kwanza ulikutana na Sharo Millionaire kwenye movie ya Love and Power au ulishakutana naye before?
Mimi nishakutana naye muda mrefu mwanzo kabla ya pale, kwa sababu jamaa ni mtu wa nyumbani pia. Ni mtu wa Tanga, japo yeye kwake ni kwake au kwao ni Muheza, mimi Tanga mjini na Pangani. Kwa hiyo tulikuwa tuna kama ujamaa na urafiki pia. Kabla ya pale hata nyimbo tulishafanya. Kama kawaida kwenye nyimbo mimi naitwaga ni apie. Kuna nyimbo inaitwa Chuki ni Bure.
Ya Sharo.
Hii ni sijui ni alimshirikisha Yes, nikafanya mabala yangu mengi na ilikuwa tufanye nyingine ile kizunguzungu, lakini bahati mbaya siku ya kizunguzungu kwa maana kufanya video ilikuwa mimi sipo tena, nilikuwa mimi na Kitali hatupo, tulikuwa tunatoka Iringa kwenye kumchangia Marehemu Sajuki.
Yuko na Duli.
Kwa hiyo ndio ile siku na yeye akawa anaondoka akatupigia simu, basi mimi naenda zangu Tanga, nikirudi tufanye jambo. Nikamwambia sawa, kumbe ndo alikuwa anatuaga. Kwa hiyo ni hivyo kwamba sikufahamiana naye pale, nilifahamiana naye muda, ila Mungu alibariki kwenye kazi ya Kanumba ambayo ndio ilikuwa kazi ya mwisho ya Kanumba, tukakutana na kazi ilikuwa poa. Mpata picha ile kazi, kama ingekuwa Kanumba yuko hai ingekuwa ni balaa, au Sharo angekuwa yuko hai, wote wawili wale, afu ile kazi ndio imetoka, ingekuwa balaa sana.
Bwana Kanumba akafanya movie kali sana ambazo wewe pia upo. Wewe unajisikiaje ukiona movie kali kama zile ambazo wewe umeapia na zinakimbiza sana mpaka leo watu wanaenjoy kuziangalia?
Najisikia furaha, lazima najisikie furaha kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho mtu anajivunia kama umefanya kitu afu kikawa kikubwa na ndio target. Ndio maana unaona hata tukizungumzia Yanga unakuta watu kama wamenyongea jana kwa sababu wanaamini timu kubwa inaamini imesajili kwenye kuweka hela nyingi, wanategemea makubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya pale umeona wamenyongea. Kwa hiyo hata mimi kwenye upande wa kuigiza na Kanumba alafu kazi zikawa kubwa, najisikia furaha kwa sababu kweli nilifanya na mtu mkubwa. Kanumba ni mtu mkubwa sana Tanzania, umeona, na mipaka ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilijivunia, ndio maana mpaka leo nasema tu kwamba mi bana ni legend pia, umeona, kufanya kazi nao watu sio kitu kidogo ambao hiyo zamani yenyewe kupata hiyo nafasi mtu anakuangalia mara mbili, yani umewezaje kupata hiyo nafasi?
Sio kitu kidogo.
Ndio maana nikasema hata sasa hivi kwenye Uba mpaka unaitwa kwenye Uba kwanza unajiuliza imekuwaje. Tanzania sasa hivi series ni mbili tu, umeona bwana, ukitaja Uba basi umekwenda inakutaja Jua Kali, umeona. Ndio series ambazo utalipwa vizuri, ndio series ambazo ndio kama ni timu ya taifa, ndio timu ya taifa.
Zinakimbiza.
Ukizungumza Uba unasema ni timu ya taifa, alafu ndio unakuja vitu vingine. Kwa hiyo ni
Bwana, stories zilikuwa zinaliki kitani ni kwamba wasanii kutoka The Great ambaye mojawapo ni wewe pia walikuwa wapati mashavu, wengine kama walikuwa wamepotezewa hivi kwa sababu kulikuwa kuna uhasama hapa katikati kati ya marehemu Kanumba na baadhi ya wasanii wa Bongo Movie. Hii pia ikoje? Wewe umepenyaje penyaje mpaka sasa hivi unaendelea kusurvive?
Sio kweli. Hayo maneno hayana ukweli, hayo maneno hayana ukweli kabisa, kwa sababu waliotoka Kanumba wote wanafanya kazi. Kuna mtu anaitwa Serengo ama Benny Branco yupo Uba, ni director pale na ni msanii pale, sivyo anaingiza hela, ana maisha mazuri. Sasa imekuwaje katengwa? Mayasa Mrisho yupo ambaye ndo PA kubwa.
Lakini haonekani sana.
Nani Mayasa?
Mayasa sio sana.
Mayasa hata kwa Kanumba alikuwa haonekani sana. Yeye Maya yuko nyuma ya kamera. Maya ndo anahakikisha watu wanaishije kwenye kazi ya mtu. Umeona, tunazungumzia PM. Umeelewa? Unamzungumzia nani mwingine? Kafariki Seti.
Seti Kanumba.
Unamzungumzia nani? Zakayo amefariki. Zakayo naye amefariki.
Kiuno.
Kiuno yupo. Kiuno yupo bado anaendelea na mambo yake ya location.
Yakuti.
Yakuti yupo, anafanya kazi hizo zote za Rei ni yeye Aliyakuti.
Tumuone kwenye script.
Za kina Juari ni Aliyakuti.
Bimwenda.
Bimwenda yupo, si yuko Uba kaka.
Yuko Uba Bimwenda.
Yuko Uba, amejenga mjengo wewe. Juzi anachukua tuzo TBC pale. Bimwenda yupo, nani mwingine nitajie?
Yuko sister mmoja hivi alikuwa anatumiwa sana na Kanumba kwenye Devil Kingdom, yupo kama mdogo wake.
Yupi unamsema Pendo? Yes, anaitwa Pendo, hadi alipewa jina Pendo Kanumba.
Ni Pendo yule.
Pendo kaolewa, ana mtoto, yuko na maisha mengine. Unajua tena ukishaingia kwenye kuolewa. Lakini watu wapo na yupo mjini.
Lakini yupo mjini hapo.
Nikwambie ukweli, maisha ni kwamba hizi kazi ni namna gani wewe mwenyewe unajichanganyaje, jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wanakuelewaje. Unajua hivi hizi kazi pia zinataka mahusiano mazuri na watu. Umeelewa? Usisahau hilo. Kwa hiyo namna ulivyoishi na watu ndivyo watu wanavyokuita kwenye kazi zao ufanye kazi. Hizi kazi zinataka upendo pia. Umeona, wasanii ni wengi sana Tanzania. Hivi mpaka mimi niitwe mimi wangapi wameachwa? Inamaanisha mimi ni mbora sana kuliko mwingine? Hapana, ni namna tu ya umeishi nao vipi, una uwezo gani, vitu vyote hivyo watu wanaangalia. Baada ya hapo tunafanya kazi. Umeona? Ndio iko hivyo. Kwa hiyo watu wapo na wanapambana na maisha yanakwenda.
Kuna sister moja bwana aliigiza kwenye The Shock. Anaitwa nani? Jina la ntoka hivi. Yuko wapi sister?
Aisha mweupe hayupo yule, hayupo nchini hapa.
Ni mweupe hivi. Hayupo nchini.
Hayupo nchini.
Na
Yaani hamna mtu ambaye unaweza kusema kwamba alikuwepo kipindi kile sasa hivi amelala. No, ukimwona mtu haumuoni kwenye game mawili, kama ni mwanamke kaolewa, kama ni mwanamume hayuko kwenye nchi. Mzee Magari hayuko kwenye nchi.
Umeona, wote walikuwa wanacheza na Kanumba, hayupo nchini.
Kwa hiyo story tuzipuuze.
Yaani tupuuze maneno ya watu tu. Unajua watu nao wapo kwa ajili ya kuzungumza. Tuachane nao. Wengine Dr. Cheni yupo, anapiga miguu yote huku MC huku ni wote wamefanya kazi kwa Kanumba hao.
Tuzungumzie pia dada mwingine ambaye stori zake mpaka leo hazikuwahi kufahamika, zimekuwa ni stori za kuja na kutoka. Mikala.
Mikara bwana yupo, yuko na biashara, yupo na hivyo, yani yupo lakini hapa mjini.
Yupo hapa hapa?
Yupo hapa mjini, anatoka anarudi, anatoka anarudi hivyo. Unajua ndio maana nikasema ile nayo ilikuwa kitambo. Alafu hizi kazi target. Umeona, ni kama wewe ama tuseme mfanya biashara akaamua kufanya biashara hii mpaka kipindi fulani, baada hapo akatoka akaenda kwingine. Kwa hiyo ni iko hivyo. Umeona, yule yupo bwana, lakini mambo mengi mjini hapa. Uwoya sema wote yupo, unamuona anapambana.
Uwoya yupo.
Unataka nani? Johari yupo, unamtaka nani?
Basi bwana Kupa,
Kiuno yupo, unamtaka nani?
Hizi ni baadhi ya story ambazo tulitaka
Mkono lile yupo, unataka nani? Wote wamefanya kazi na Kanumba hao. Niambie.
Na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaenda. Wengine wametangulia mbele ya haki, wapo akina Masonia wametangulia mbele za haki. Wapo.
Yeah. Tuambie nini ambacho hatukijui kuhusu wewe?
Nadhani kila kitu watu wanajua. Wasiojua ni kwamba niwaambie tu Watanzania kwamba kwa sasa niko kwenye series nzuri kabisa. Mimi naita timu ya taifa kwa maana tu libonge la series Uba. Tufuatilie pale Magic kama kawaida, Maisha Bongo 160 unanipata pale. Naitwa Blaze Mle, niko na JB na bosi wangu Azizi. Hilo ni kubwa. Jengine mimi nina familia. Wasinione mimi muni muni. Mimi nina familia na watoto wawili na mke nyumbani, na enjoy maisha yangu hivyo. Kingine Watanzania huwa wanapendaga kusema, "Wewe jamaa mbona dah mkimya sana nini?" Mimi bwana, mimi maisha ku trend bwana, mimi nayaogopa sana. Ndio maana mimi narizika tu na nilichokuwa nacho, narizika tu na maisha yangu, narizika tu mradi simuombi mtu, sionyeshi shida zangu. Hilo ndo jambo kubwa. Niwaambie tu Watanzania, maisha ni kama mkanda, kila mtu afunge size yake. Tusisahau kumwombea dua Mama Samia, tuendelee kutuongoza kwenye mstari uliokuwa mzuri. Ni hivyo.
Umetisha sana. Bwana, hii hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update zote za kiburudani. Bila kusahau Sapo Products ni watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice ya wewe kuweza kuchagua kile ambacho unakitaka. Wanazingatia vitu vitatu tu, wanazingatia testi, decoration pamoja na ukubwa. Hivyo ndo vitu ambavyo unavipata kupitia Sapo Products. Wanapatikana Mabibo sokoni, lakini pia Sinza Vatican hawa jamaa wanapatikana. Nenda kwa akaunti yao ya Instagram, andika Sapo Products, kwenye bio pale kuna namba yao, wacheki pale, then wanaweza kukupatia kile ambacho wewe unakitaka. Mimi naitwa Prince Mande na hii hapa ni Face. Nilikuwa na Idris Cooper kutokea Bongo Movie.